Yaliungana. Hapa kwenye kitabu cha Ezekieli, utaholdi hapo kidogo, anaelezea Ezekieli aliona utukufu wa Mungu, alionyeshwa maono. Alivyoonyeshwa yale maono, akawaona hawa viumbe hai wanne. Ukienda kwenye Ezekieli 10 anawaona tena. Alafu anasema hawa ndio makerubi. Kwa hiyo kazi ya makerubi ilikuwa ni kubeba utukufu wa Mungu. Walikuwa ni walinzi wa himaya ya Mungu. Kwa hiyo kuna malaika wa aina mbili wakuu, na katika theolojia saa nyingine wanasema sio malaika, wanaitwa viumbe, kwa sababu wana tabia za kitofauti na malaika wengine. Wanaitwa maserafi na makerubi. Kwa hiyo malaika wakuu kabisa ni maserafi. Maserafi ndio wamemzunguka Mungu, wanaimba mtakatifu, mtakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 6 utaona Isaya alivyoona kiti cha enzi cha Mungu, maserafi walikuwa wamemzunguka. Maserafi na wao waliomzunguka Mungu wako wanne. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi cha Mungu kuna malaika wakuu wa aina mbili, maserafi na makerubi. Maserafi kazi yao ni kuutunza utukufu wa Mungu na kumuimbia mtakatifu, mtakatifu. Makerubi ni kulinda. Kwa hiyo Mungu alipokaa kuna malaika wamemzunguka, wako wanne. Unavyoona hapo, anasema wana mabawa manne yaliyokutanika. Maserafi wana mabawa sita. Sina muda wa kusoma kwa sababu ya muda, kwa sababu nitakuelezea tu, lakini ukiendelea kusoma utakuta hivyo hivyo. Maserafi wana mabawa sita. Kwa mawili wanatengeneza wigo, kwa mawili wanajifunika nayo miguu, kwa mawili wanajifunika nayo uso, kwa sababu hawawezi kumuona Mungu. Hakuna aliyemuona Mungu, hata wale malaika maserafi hawajamuona Mungu. Kwa mabawa mawili wamefunika uso. Kwa hiyo wamekizunguka kile kiti cha enzi, Mungu yuko katikati yake. Wanamuimbia wakimwambia wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mchana na usiku, milele na milele. Alafu chini ya kile kiti chake kuna makerubi. Hawa wanailinda enzi ya Mungu, lakini vile vile wanaubeba utukufu wa Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi anasema Mungu alikuwa amepanda juu ya makerubi. Hata kwenye Ezekieli hapa ni utukufu wa Mungu ulikuwa umekuja hekaluni, umebebwa na makerubi. Sasa makerubi wako wa aina nyingi. Kuna hao wanne ambao wanaubeba utukufu wa Mungu, wapo masaa yote kwenye kiti cha enzi. Sifa zake utaziona kwenye Ezekieli 1 na Ezekieli 10. Lakini kuna makerubi wengine wenye kazi mbalimbali. Kuna makerubi wengine wenye kazi mbalimbali. Wapo kama huyu tuliyomsoma, alikuwa ni kerubi afunikae aliyoko katika Edeni, bustani ya Mungu, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ezekieli 28. Kuna kerubi mwingine vile vile na yeye alipewa kazi ya kulinda bustani ya Edeni baada ya mwanadamu kuasi. Akapewa upanga wa moto, akaambiwa alinde njia ya uzima, mwanadamu asirudi kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo makerubi wako wa aina mbalimbali na wana kazi mbalimbali, lakini kuna hawa wanne ambao hawatokagi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Halo, mnanielewa? Haya, hebu tuchambue sasa huu muonekano wa makerubi. Tuendelee pale kwenye kile kitabu cha Ezekieli 1. Anasema mabawa yao yaliungana hili na hili, nao hawakugeuka walipokwenda, walikwenda kila mmoja kuelekea mbele. Ehe. Kwa habari ya mfano wa nyuso zao, walikuwa na uso wa mwanadamu. Hawa makerubi wana uso nne. Wa kwanza ni uso wa mwanadamu, na hao wanne walikuwa wana uso wa simba, Upande wa kuume. Kwa hiyo upande wa kuume ana uso wa simba.